Hiyo bana, msanii Harmonize TZ kutokea pale Konde Gang ameuonyesha msikiti ambao aliwaahidi kuujenga kabla ya Idi kuweza kumalizika, na aliwaahidi kwamba watu wa Mtwara itakapofika siku ya Idi basi wataweza kusalia katika msikiti huo, jambo ambalo halijaweza kutimia kutokana na sababu ambazo Konde Boy mwenyewe bana amekuja kuzitaja na kuweza kuziorodhesha kwa nini msikiti huo haujaweza kukamilika kama siku ambavyo alikuwa amepanga. Ikumbuke kwamba Harmonize mwezi wa 10 na of course ni mwezi wa kwanza alithibitisha kwamba huo mjengo utaweza kukamilika na wataweza kusalia humo, lakini pia alitoa sababu ya msikiti huo kutoweza kukamilika. Yeye alidai kwamba pesa ambayo alipewa na Diamond kuweza kukamilisha msikiti huo aliweza kutumia kwa matumizi mengine nje kabisa na kujenga msikiti. Hivyo alitumia nafasi hiyo kuweza kumwomba msamaha mtu mzima Diamond ili kuweza bana kutimiza lile lengo ambalo alikuwa amelipanga kwa muda mrefu sana, ikiwemo miaka kadhaa iliyopita. Ikumbuke kwamba Harmonize alikuwa chini ya lebo ya WCB bana 2016 mpaka 2019 ilimtosha. So walikaa na kuweza kudiscuss mambo mengi. Sasa Harmonize leo kupitia ukurasa wake wa Instagram ametusanua kwamba ule mjengo ambao bana ulikuwa unajengwa maendeleo yake yako hivi. Ameposti kupitia Insta story yake na kuandika caption ambayo ilikuwa inasomeka kwa mtindo huu. Baada ya kuandika na baada ya kuposti kwenye hiyo bana posti yake Harmonize. Sasa ukipita kwenye Insta story yake Harmonize ameposti mjengo huo, zaini akaandika "Mosque Nasib almost done. You all you, yeah, al tusamee madhambi yetu yote, my dad my day with video." So ni Konde Boy TZ ameandika hivyo kupitia IG yake, zeni akaposti maendeleo ya msikiti huu unavyozidi kuendelea na kwamba akimshukuru Diamond kwa kuweza kumsupport kwa kumpa bana ideas na kwa kuweza kushare moments kama hizo hapo mpaka msikiti huu unaenda kukamilika. Mimi naitwa Chris JR, hapa ni Chris.